Mpenzi mtazamaji, naitwa Moses Mwampamba kwa nambari za simu 0764951921. Utaona hapo katika skrini yako juu kabisa. Naitwa DJ Moses kwa nambari za simu 0764951921. Hiyo namba yangu ya WhatsApp utaweza kunichatisha hapo, lakini pia kama unataka nikuunge kwenye group langu basi ni text hapo kwenye namba hiyo nikuunganishe basi, ili kupata zile taarifa ambazo kila siku ndakuwa na kutumia. Basi hatupotezi muda, tulipokuwa tumeishia ni pale ambapo Soa tayari mambo yakaanza kubumabuma bana, kuonekana kwamba kweli yeye alikuwa anaujenga urafiki ili tu kumpeleleza jamaa. Basi tukumbuke hapa ndipo tulipokuwa tumeishia. Karibu sana, naitwa DJ Moses. Jamaa baada ya kusikia maneno hayo alipata tempa sana, alipata jazba, akaona kwamba Soa kumbe alikuwa ananichola tu. Anasema samani mama, alimwomba samani mamake jamaa, afu akatoka zake nje kama hivyo, akiwa ni mwenye huzuni kwa sababu alichokuwa kikidhani kumbe sicho. Lakini wakati hizo akiwa anatoka anakutana na jamaa hapa nje.
궁금한 게 하나 있는데
Nataka uwe wazi juu ya jambo fulani hapa. Niambie mimi ukweli kwanza.
사실대로 말해줄 수 있어? 네가 그때 친구하자 그랬던 거
Ile siku ya kwanza uliponiomba kuwa rafiki yako, ile siku ya kwanza ile.
혹시 아까 그거 물어보려고 그랬던
Kwa hiyo kwa nini usingetaka kuniuliza ile jambo ulioniuliza sasa hivi hapo mapema tu? Kwa nini usingeniuliza kutoka vile?
그날 일
Lakini tukio la siku ile pale, unadhani mimi nilikuwa ni mmoja kati ya wale?
내가 한패인 줄 알고 누가 시켰나 그거 확인하고 싶어서
Mimi mwenyewe nitaka kujua, nitaka kuwauliza wale watu kujua je ni vipi, lakini ndio hivyo, kumbe wewe ulikuwa na lengo la kupata rafiki kwa lengo la kufahamu tu ukweli.
그래서 친구하자고 먼저 그렇게 친절했던 거야?
Ni kweli hiyo kitu?
저기, 그러니까 그게.
Anasema ukweli ni kwamba niwe tu muwazi kwamba Soa hana jibu kiukweli. Ndivyo hivyo. Kwa alikuwa anajipendekeza kwa jamaa, jamaa akajua bani upendo, lakini kumbe Soa twende bana.
수아야 빨리 가자!
Poteza poteza tu muda, mnatuma picha kwenye SNS hiyo. Watu wanaanza kukuchora vibaya, unatoka na kibaka wa mtaani huyu. Ndio hivyo, jamaa anakuja kurealize once time is gone.
친구가 어땠어요?
Anasema mama, hivi ni urafiki wa namna gani kwa huyu mtu mimi kwangu?
나처럼.
Jamaa alikuwa anaumia sana. Mama anamtazama dogo.
그래서 정말 그래서 우리 현성이한테 잘해줬던 게 아니고요.
Anasema hivi kweli kumbe hakujali kabisa? Alikuwa akiongea kimoyomoyo, anaongea kimoyomoyo. Anasema hapana, hajawahi kunijali hata siku moja.
아니요. 절대요.
절대로 아닐 거라는 그 말 수아가 들으면 섭섭할 것 같은데.
Anasema hakika haya maneno ni ya huzuni sana. Mama alikuwa akisikia ni kama vile wakiwa dogo, anasema sijali, tayari alikuwa ni rafiki yangu tu.
상관없어. 나 친구 있으니까. 용준이. 그 녀석 하나면 돼.
Alikuwa anahitaji urafiki tu, kumbe kwa lengo la kunichola. Sasa ni maneno ambayo anaongea kimoyomoyo bana, mama na mtoto. Mama kiukweli amehuzunika sana. Anakuambia siku zote mtu ambaye kwenye maisha yako ana uwezo wa kubeba kile ambacho kinakuumiza wewe, basi huyo ni mtu sahihi sana katika maisha yako.
용준이 말고 다른 친구도 필요할 거야, 앞으로는.
Na wakati mwingi watu katika familia ndio wana uwezo wa kubeba maumivu yako sana katika maisha.
생긴다 해도 이수아는 아니야.
Lakini pia endapo kampata mtu sahihi pia katika maisha yako, anaweza akawa rafiki, anaweza akawa ni mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, lakini kama akiweza tu kubeba maumivu ya kile ambacho unakipitia, basi huyo ni mtu sahihi katika maisha yako.
난 수아 좋던데. 예쁘고 자기 일 잘하고 대단한 스타고.
Jamaa alikuwa katika dimbwi kubwa sana la mawazo.
용준이는 유치원 때부터 내 친구 해줬어. 그 녀석만큼은 믿을 수 있어.
Dimbwi kubwa la mawazo, akijiongelea maneno ya huzuni katika kujilaumu, hasa kwa kuwa na Soa kwa kipindi chote kile ambacho Soa alikuwa akimwongopea mambo mengi.
수아하고 친구가 되고 싶으면 지금보다 더 친절하게.
Basi mama naye alikuwa akijiongelea taratibu kutoka ndani.
어딘가 자연스럽지 않았어. 원래 그런 애인 줄 알았는데.
Ya, mambo kama hivyo bana.
싫어요. 믿지 않아.
Basi jamaa alijiongelea akisema I will never trust her again. Sito kuja kumwamini tena Soha.
그런데 현성아,
Wanakuambia kuna mambo ukiyavunja bana kwenye relation huwa yanadumu katika maisha kuliko kawaida.
마음을 열지 않는 애인지 어떤 소리도 들을 수가 없단다.
Yaani kuna baadhi ya vitu ukivivunja kwenye mahusiano basi tambua kuwa vinaweza kudumu kuliko kawaida. Usivunje uaminifu for sure. Jamaa alisema I will never trust Soha again. I will never trust her again. Sitokuja kumwamini tena.
Soa nyakati zile za Soa akawa anaitwa siku hiyo.
이수아 씨.
Nyakati zile za Soa. Ameitwa bana. We, hivi ni kweli tunatokea nje ya domu?
아니 진짜구나. 숙소에서 나온 거.
Nimeshangaa sana. Ha, kwa nini umekuja hapa?
여긴 어떡해.
그 우리 애들이 엘리한테 수아 씨가 일방적으로 숙소에서 나가버렸다고 그렇게 들었다고 하길래, 아, 난 보면서도 설마 설마 했는데 진짜 안 좋구나, 엘리랑.
Ah, mimi Eli ameniambia kwamba unatokea eti nje ya domu. Nimesikia tu hizo habari. Vipi sasa? Na mahusiano yako unasikia na Eli sio mazuri eti? Yaani jamaa tajiri mmoja ni kama alikuwa anamchola chola huyu binti. Sasa haeleweki huyu tajiri kivipi?
내가 뒤에서 이간질이나 시키는 것 같아서 말 안 했는데 엘리가 뒤에서 수아 씨 욕하는 거 이제 수아 씨도 알았잖아.
Anasema sikiliza, mimi nataka nikwambie hichi kitu kwamba uwe makini sana, uwe makini sana.
그러니까 힘들게 같이 활동 안 해도 돼.
Fanya kazi kwa nguvu bana, eh?
그냥 우리 회사로 와요. 내가 수아 씨 확실히 솔로로 성공시킬 자신 있어.
Kwa tajiri yake alikuwa kama vile anamhamasisha sana bana kupiga kazi.
오늘은 정말 최악이다, 수아야.
Anasema ah, leo siku yako mbaya sana Soa, si ndio? Alikuwa akijiongelea hivyo. Basi shule pale kama kawaida leo. Jamaa anarudi baada ya kuharibu sasa mahusiano yake na Soa. Afu Soa anamfuatafuata kwa nyuma hivi. Jamaa hana time sasa hivi yani. Jamaa ni kwamba yuko wambuzi. Oa, sogea pembeni bana, sogea pembeni. Sasa jamaa anapogongwa vile afu hawezi kusikia, jamaa ni kiziwi. Soa anapata uchungu sana. Japokuwa ndio hivyo.
이수아, 웬 한숨?
Anasema kwa nini uko kama hivyo? Alikuwa akijiongelea Soa, anamwambia huyu jamaa. Amefika leo hapa kuangalia watu ambao wanaweza kujiunga katika mchezo wake ule ambao alikuwa ametoa hapa majina, lakini ndio hivyo, hamna hata mmoja aliyejiunga. Wanampuuza kwanza jamaa kwa sababu hasikii, ndio hivyo majanga mengi. Basi leo Soa amefika hapa,
아니, 평소엔 벽에 등대고 잘 되더니.
akatamani tu kujiunga katika huo mchezo. Akachukua karatasi kimoja. Mashikaji wakaona huu mchezo huu ndio sisi kwenda kujiunga huu. Huu ndio mchezo tunaotakiwa tukajiunge huu. Wasema jamaa wakang'ang'aniana tiketi. Kwa hiyo wamejiunga kwenye, aambia mwalimu nimetaka kujiunga kwenye mchezo wa bowling.
이거요. 볼링 문화부에 가입하려고요.
Kweli?
그래?
Aisee, kweli una interest na huu mchezo?
원래부터 볼링에 관심이 있으셨나?
볼링 매력 있잖아요.
Anasema ya.
힘이 세거나 건장한 사람이라고 반드시 높은 스코어를 내는 것도 아니고 톱핀이 넘어지는 걸로 봐서 결과를 알 수 있으니까 소리를 듣든 못 듣든 같이 팀이 돼서 공감하면서 즐길 수 있고요.
Anasema mchezo huu unahitaji nguvu na vitu kama hivi. Kwa akaongea maneno fulani konki. Na haya maneno kumbuka alishawahi kuyaongea jamaa kipindi akimuomba huyu mwalimu kuanzisha huu mchezo.
동등하게.
어?
Anasema haya maneno ni kama nishawahi kuyasikia sehemu hivi.
언제 전에 이런 얘기를 들었던 것 같은데.
데자뷰요?
Ah, hapana.
아니, 현성이가 꼭 이렇게 얘기했어.
Anasema haya maneno aliwahi kuyaongea Hyun-sung kipindi fulani hivi, kipindi cha nyuma nyuma hapo.
사람 생각하는 게 비슷비슷하죠 뭐. 아, 그동안 몇 명이나 모으셨어요?
Anasema kuna watu ambao alikuwepo Johnson na wewe.
최영준, 주현성, 너 이수아, 딱 셋.
Kwa hiyo mko kama watatu tu mpaka sasa hivi kwenye huo mchezo. Kwa hiyo kwanza ni ngumu sana. Hey, mwalimu, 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 tumekuja kuanza mchezo hapa. Basi wanafunzi wote wamekuja. Hata mimi hapa nataka kujiunga, mwenyewe nataka kujiunga. Wanafunzi wengi kwa kama kuja kujiunga. Kumbuka tu Soa amekuja kujiunga, basi wenyewe wameamua kuunga dimba. Lakini Soa anafanya hivi kwa lengo la kurudisha furaha ya jamaa. Amekuja kurudisha furaha ya jamaa. Basi watu wanarusha kiutani utani tu yani. Ili mradi tu wewe kwenye klabu, wengine ndio hivyo, mbwembwe mbwembwe nyingi. Da, jamaa amemind sana kuona ujinga ujinga na huu utani utani unaendelea. Soa naye basi anaendelea kufanya hivyo, lakini hakuna anayeweza kufanya vizuri. Wote utani utani tu. Jamani, nani anayefuatia?
안 치냐?
Anasema hamna anayetaka.
아무도 안 칠까 보다.
Poa basi mimi naenda.
내가 친다.
Wacha we. Akafika basi Soa kwenda kurusha ule mpira. Kumbuka ni maarufu Soa, kwa hiyo kila mtu. Basi Soa kwenda kurusha ndio hivyo akakosa. Amefanya ujinga. Ah, watu wanampongeza. Oyo, amefanya vizuri sana yani. Haina shida kabisa yani, haina shida. Basi jamaa anaumia kuona kwamba watu wanazingua hapo wanapongezwa eti kwa sababu tu wao ni mtu superstar.
괜찮아. 난 안 괜찮아!
Kwa hiyo hata akifanya vibaya wanamsupport tu.
이게 왜 괜찮은 건데? 여기가 왜 이수아 팬클럽인 건데?
Anasema hivi hii klabu imekuwa ya Soa au? Yaani mnafanya mambo ya kijinga jinga.
동아리야.
Jamaa alipayuka sana akafoka kwamba watu wanazingua bana.
내가 만든! 이럴 거면 동아리 안 해도 돼. 다 필요 없다고!
야, 안 할 거면 너나 하지 마.
그래? 우린 할 거니까 주현성, 너나 나가던가.
Basi majamaa wote wanasema tutabakia hapa, si ndio Soa? Wanamwomba Soa. Yaani wao kila kitu wanakifanya kumbe kwa ajili ya Soa. Jamaa akachukua mpira wake, akaona asepe tu. Hii klabu ya kipumbavu hii. Watu wameanza mambo kwa sababu tu eti wanamsupport Soa bana. Mchezo huu unahitaji bana kufanya kwa serious, sio kufuata mtu. Nini kimetokea kwako bana eh?
너 왜 그래?
Watu wanataka kucheza mchezo wa bowling, kumbuka, na huu mchezo unatakiwa tufanye tukiwa pamoja. Wewe una hasira na nani?
너하고 말하고 싶지 않아. 쟤네들이 너 때문에 여기 온 거고.
Anasema watu wamekuja kwa sababu ya wewe, sio kwamba wamekuja pale wanapenda huu mchezo. Wamekuja tu ili kwa sababu yako. Kwa hamna lolote waliofuata pale. Na mimi sio sababu ambayo naitaka kwenye bowling, sio sababu ninayoitaka katika huu mchezo ambao tuko nao. Anamtumia message hapo hapo tu.
네가 원하는 건 그냥 친구들하고 볼링 치면서 즐겁게 시간 보내는 거 아니었어?
Anasema hichi nilikuwa unahitaji wewe, si ndio? Watu waje alafu wazingue au?
너 화난 거 쟤들 때문 아니지. 나 때문이지.
Basi jamaa akaona ni upuuzi tu msichana huyu anauongea. Kamjibu text, anasema kwa hiyo nini sasa?
청각장애인은 화내면 좀 안 돼?
Kwa hiyo mimi kiziwi siruhusiwi kuwa na hasira. Aliita Jonsang. Lakini Jonsang ndio hivyo tena, jamaa amepata tempa kuona kwamba ni uzinguzi huu.
다 싫어. 쟤네들도 너도.
사과해 주연성. 당장.
너야말로 못 듣는다고 감정도 없는 줄 알아?
Anasema mimi ndio natakiwa nikaombe msamaha. Una akili tu kweli wewe?
생각나는 대로 막 해도 되는 줄 알아?
Una akili kweli wewe? Umeona?
마음대로 용해 먹지 마.
Usiamue tu vitu kama unajiamlia tu.
동정하지 말라고.
Kwa akawa wanafokeana kidogo hapo kwamba eti akaombe msamaha kwa sababu amewajibu vibaya wale watu.
그럼 뭔데? 설마 우정
Unajua Soha anataka kumpanda kichwani jamaa.
그런 거 처음부터 없었잖아.
나한테도 사정이 있었다고.
Sasa jamaa amekasirika, lakini hasira zote hizi zimetokana na yeye tu kutambua ukweli kwamba Soha aliomba urafiki na yeye kwa sababu
있었단 말이야, 사정이. 나한테도.
내가 친구였으면
tu ya alitaka kumchunguza juu ya Eli yule ambaye alikuwa akipeleleza.
다 봤겠지.
Anasema kwa sababu nilikuaminigi kipindi cha kwanza.
널 믿을 수 없었어.
Kwa hiyo uniamini sasa hivi, si ndio?
어떻게 믿어? 그날 너도 있었는데 거기에.
Basi jamaa alikuwa anamwambia tu kwamba sasa hivi sikuamini.
더 이상 나 안 믿어도 돼.
Na sikuamini na kwa sababu sasa hivi sio marafiki.
친구
We are no longer friends.
아니니까 이제.
Sisi sio marafiki tena sasa hivi. Kasepa zake jamaa. Akamwacha Soha kwenye mataa. Soha aliita si kawaida.
예, 대표님.
Anasema haya, ongea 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 ndio director.
예, 말씀하세요. 아,
Sawa sawa, usiofu.
네, 맞아요. 한 번 하는데, 예, 100만 원씩 하셨어요.
Milioni 1. Hiyo milioni 1 isikupe shida.
그러니까 이제 200.
Kwa leo akawakumbuka hawa majamaa. Kumbe ni kwamba wanaagiza na mtu mmoja hivi.
약속 지키셔야 돼요. 그 사람이다. 어디요?
Na ameshataja hata jina la huyo jamaa anayewatuma.
아, 하늘공원. 알아요. 아,
Anasema baada ya masaa mawili sisi hapa tutakuwa tumekamilisha kazi. Kumbe ni director, ni kiongozi wa kikundi kile ndio anayewatuma.
예.
Anasema haya mashabiki wa Eli, twendeni huku basi.
엘리 좋아.
Leo Soha ndo anatoka hapa sio muda mrefu. Wanataka wamfanyie Soha kitu mbaya.
이수아이 배신자.
Basi walipomwona tu Soha akasema haya kama kawaida jamani, piga mayai hapo.
야!
Walimshambulia Eli sana huku wakimpa huyu jamaa mayai tena ili naye aongeze nguvu kwa ajili ya kumshambulia Soha.
못생긴 애야! 똑바로 못해!
Wakati huu jamaa hakukubali jambo hili lipite bulebule tu, huku anashuhudia mtoto wa kike anapigwa na mayai. Akaona hapana kabisa, hii haiwezekani. Alijitoa kimasomaso basi na kwenda kumsaidia Soha. Mwisho kabisa akawatisha hao jamaa kwa kuwarushia lile limpira la mchezo wa bowling. Kila mtu akaona huu mchezo hapa sasa tutapoteza maisha hapa. Alimsaidia kwa kipindi hicho kumdhihirishia tu kuwa hata kipindi cha kwanza ya sikuwa kama hivyo, sikuwa nafahamu kwamba mambo yalikuwa yakiendelea hivi na hivi. Kwa alikuwa akilipa kwa kile alichokuwa amekifanya kwa mara ya kwanza. Nyakati hizo walitembea usiku mzima njiani huku akiwa na mawazo sana bana. Swali mtazama jamaa si mchezo. Takulipa nini lakini ndio hivyo, hamna cha kukulipa. Zaidi ni kwamba akapanda taxi na kuenda zake. Kwa nini matukio kama haya yanamtokea Soha leo hii? Ukweli umeanza kufahamika fahamika kwamba kuna jamaa kumbe alikuwa akihusika katika kusababisha haya yote yanatokea. Tena ni kiongozi ambaye alikuwa anamwambia kwa nini wewe uongei na Eli?
엘리 언니한테 다 물어볼 거야.
Anasema sasa kila kitu naenda kumuuliza Eli. Yaani leo naenda kufunguka mazima, nataka tu aniambie kwa nini ananifanyia hivi katika maisha yangu. Alipokea SMS Kwamba kila kitu leo naenda kumuuliza Eli kwa nini ananifanyia hivi. Lakini jamaa anajua ukweli ni nini ambacho kinaendelea. Anakumbuka kuwa aliambiwa Huel Park ndo anayehusika.
아, 하늘공원 알아요.
Sasa anamjua mtu ambaye anahusika. Sasa akaamua kukimbia basi aende
하늘공원.
그리고 엘리 언니 짓이 맞으면
kumweleza ukweli Soa kwamba kuna director ambaye anahusika kuwatuma hao watu wala sio Elia.
더는 나 안 참을 거야.
Anasema hili jambo siwezi nikalivumilia kwa wakati huu kama huu.
너한테 다 고마워.
Ah, hapana bana.
안녕.
Siwezi nikalivumilia. Kwa hiyo ameamua kwenda mazima sasa kwa Eli kwenda kuyanyosha haya mambo. Lazima wayajenge bana. Haiwezekani kila siku tu mtu anapigwa na mayai, anapigwa na mayai. Sasa leo akamfuata Eli hapa kuongea live. Kwa nini anafanya hivyo? Anasema kuanzia leo mimi katika kundi lenu hilo sitaki tena kuwepo.
걸스타, 이제 끝이야.
Hauwezi ukasema chochote?
왜 아무 말도 안 해? 말하면
Anasema hata kama nikisema hauwezi ukaniamini, si ndio?
믿어줄래?
Anasema ndio, siwezi nikakuamini kabisa.
아니잖아.
Yaani siwezi kabisa kuamini. Ya, siwezi, yaani siwezi.
아니야. 잘 안 해?
Unajua vizuri tu kabisa kwamba siwezi kukuamini na siwezi kweli kukuamini. Basi jamaa alizidi kukimbia kwenda kwa Soa ili akaeleze kile ambacho kilikuwa kimejiri au alichokishuhudia. Basi nyakati hizo wakati anakimbia njiani pale anakutana na moja kati ya yule jamaa aliyekuwa amehusika pia kwenye kurusha mayai kule. Huyu jamaa tukumbuke ndio yuko kule kwenye kikosi cha warusha mayai. Anamuona hapa. Huyu jamaa anaenda wapi tena? Huyu si ndio yuko kule, ndio tulikuwa naye kule kwenye mayai kule. Anasema kwa mmefanya vizuri. Ya, tumefanya, tumepiga na mayai ese, si mchezo.
아, 그럼요. 계란 테러 당해가지고 막 울었다니까요. 이게 다 엘리가 한 짓인 줄 알고 화가 많이 났을 거예요.
Yaani tumepiga kila kitu na ana hasira sasa hivi. Atakuwa na hasira kweli. Haya, fresh, umefanya vizuri, kamata huo mpunga.
수고했어.
Ah, okay.
그럼 이제 이수아 ANC로 데려가시는 거예요?
신경 끄고 그걸로 입단속이나 잘 시켜.
Anasema wewe bana, funga kinywa chako hicho bana. Usifumbue fumbue mdomo kwa hicho tulichokifanya. Ndio maana nimekupa hiyo kitu hiyo.
짭짤하게 일 자주 시켜주세요.
Ah, anamwambia nashukuru sana bana. Basi nyakati hizo akawa anaenda zake. Lakini huyu mzee director wakati anageuza geuza macho hivi anakuja kuona kwamba kulikuwa kuna mtu hapa pembeni. Oya.
어이,
Wewe.
야,
Hey wewe.
야마!
Eh? Kuna mishe gani hapa? Jamaa ndo akawa amerudisha simu. Hey, hivyo unisikii mimi kweli wewe?
야, 임마, 너 내 말 안 들려? 쥐밥 먹었나?
Unataka kufa si ndio?
너 여기서 뭐 하는 거야?
Unafanya nini hapa?
우리 얘기 다 들은 거지, 그치?
Hujasikia chochote? Anasema mimi siwezi kusikia chochote.
전 듣지 못합니다.
Hujasikia chochote hapa tulichokuwa tunaongea hapa dogo. Usilete utani utani wako hapa. Anamwambia kweli, anamuonyesha kitambulisho, anamwambia kweli kitambulisho kinaonyesha ana hearing disability, hana uwezo wa kusikia.
청각장애.
그래?
Ha, kumbe unisikii kabisa? Du.
내 말이 안 들린다고?
Kwa hiyo hujasikia yote tuliyosema. Eh? Ah, hakika huyu jamaa asikii bana da.
안 들리세요? 아이.
Haina shida kama hujasikia mambo mazito kama tulikuwa tunaongea hapa. Sikupe shida kabisa bwana mdogo. Sikupe shida kabisa. Ah.
니네들 현성이가 중학교 때 인공와우 수술한 거 니네들 알지?
Basi mwalimu leo alikuwa anajaribu
인공와우. 그러니까 인공적인 전자장치를 이 달팽이관에 이식 수술해서 최대한 비슷한 소리를 들을 수 있게 해주는 수술.
kuwapa historia kwamba yule jamaa aliwahi kupandikizwa vifaa fulani ambavyo vingemwezesha yeye kwa anasikia. Kwa hiyo kipindi fulani huyu jamaa aliwahi kusikia,
네, 현성이 귀에도 뚫려 있. 수술한 지 6개월 동안은 어떻게든 적응하려고 애썼는데, 그런데 도저히 적응할 수 없는 소리가 하나 있어.
lakini baada ya miezi kama 6 hivi, baada ya ule upasuaji ulikuwa umefanyika, lakini haikutumia muda mrefu sana, kile kifaa ni kama vile kikawa kinamuathiri huyu jamaa. Ni kwamba jamaa kumbe ashafanywaga matibabu ambayo yakawa yanamsaidia kusikia, lakini baada ya kipindi kirefu jamaa ni kwamba akawa anapata shida kusikia baada ya ile kitu.
사람 목소리였대요. 그렇게 동시에 떠드는 소리가 얼마나 고통스러웠는지 결국 인공와우를 빼기로 결정했어.
Kulikuwa kuna kifaa alikuwa anakivaa. Sasa watu wakipiga kelele huwa kikawa kinamsumbua. Mwisho akaona kabisa ni bora basi asikivae kile kifaa tena kwa sababu kinamletea tu shida.
그리고서 한 2년간 우울해가지고 자식.
Akakichukua kile kifaa ambacho mamake alikigharamikia kwa yeye kuweza kusikia, akaona kuwa from that moment kwamba asisikie tu, ni bora asisikie kuliko kusikia huku akipata mateso kiasi kile.
들을 수 있는 희망이 절망으로, 깊은 적막 속에서 사람들과 멀어질까 봐 그게 두려웠었나 봐.
Kwa mamake mzazi ndiye aliyemfundisha mchezo huo wa bowling ambao jamaa mpaka sasa hivi anaucheza.
그때 현성이 어머니가 제안했던 게 바로 볼링이었어.
Kwa hiyo mwalimu ndo anasimulia kwamba mama yake ndiye aliyekuwa akimfundisha mchezo huo kutokea kipindi hicho jamaa akiwa mdogo. Alikuwa anawapa wanafunzi hawa story ya huyu jamaa kwamba mambo yalikuwa hivi na hivi na hivi mpaka jamaa mnamuona hivyo.
듣지 못해도 같이 느낄 수 있고 즐길 수 있다는 게 무척 좋아.
Yeah. Kwa hiyo unachotakiwa jamani ni sisi hapa kucheza mchezo huu kama marafiki, kama timu, Yaani tuwe
그래서 친구들과 함께 볼링을 치고 싶었던 거야,
귀가 안 들린다는 이유로 사람들한테도 멀어지고 싶지 않은 거구나.
marafiki wake, tumjali huyu jamaa, au sio? Kwa watu baada ya kusikia vile kiukweli wakajikuta tu kwamba
다음에는 내가 햄버거도 쏠 테니까 다음 동아리 모임 때는 제발 좀 성의 있게 좀 쳐.
wanapata hamasa ya kuungana na jamaa pale.
어? 알았어?
Mmenielewa? Ndio.
알았냐고.
Mambo yalikuwa hivyo. Jamaa huku usiku baada ya kupigwa na mayai bado anahangaika tu kumpa Soa ukweli. Lazima ampe Soa ukweli. Jamaa wake huyu rafiki yake basi anapita njiani anakuta eneo limejaa mayai kiasi kikubwa sana.
아니 계란들은 뭐고 얘네 지금 어디로 사라진 거야?
Nani amefanya hivi? Na wameenda wapi hao watu waliopiga mayai kiasi hichi jamani? Mayai yote haya njiani kweli? Ile jamani. Utani huu, watu kule getoni tunapata shida, watu mayai wanakuja kutupa huku.
부탁이 있어. 부탁? 동영상 보낼게.
Sasa akawa ametumiwa anasema nitakutumia video ambapo utaniambia maongezi yake yalikupo vipi.
두 사람 무슨 대화하는지 듣고서 나한테 좀 알려줄래?
Kwa hiyo anamtumia video ambayo anaweza akatolea maongezi yake yalikupo vipi.
잘 처리했지? 계란 테러 당하고 막 울었으니까 이게 다 엘리가 한 줄 알고 화 많이 났을 거예요.
Sasa namueleza kwamba hii ndio video ilivyokuwa bana.
수고했다.
Alipewa pesa, kwa hiyo kuna jamaa ambaye alikuwa anahusika katika mambo yote hayo kuyafanya, ambaye alikuwa anasababisha ugomvi katika lile kundi la Girls Star.
사장님 그럼 이제 이수아 ANC로 데려가시는 거예요? 신경 끄시고요. 이 돈으로 이딴 속이나 잘 시켜.
Ameweza kutoa ukweli kwa mtu wa kwanza. Basi akafika mpaka alikokuwa akiishi Soa, akafika pale nje na kumsubiri Soa afike pale katika eneo husika ili aweze tu kumwambia ukweli kwamba asimzanie Eli vibaya, asimuhisi Eli vibaya. Kila kitu kishaisha bana.
다 끝냈어.
Mimi kuanzia sasa hivi sio kwenye Girls Star, sipo lile kundi.
이제 걸스타 없어.
Kwa hiyo ndio iko hivyo.
그렇구나.
나 ANC에서 제안받았었어.
Ndio, nimepata tu ofa kutoka katika ile kampuni na nimeamua mwenyewe tu kufanya hivi.
거기 가려고. 혼자만.
Jamaa anajiongelea mwenyewe maneno katika moyo wake, anasema nakuomba tu usiondoke katika kundi la Girls Star.
걸스타 깨지 말아줄래?
너한테 아니라는 증거 있어?
Una ushahidi wowote juu ya swala la Eli?
나한텐 증거 많아.
Kwamba sio Eli, una ushahidi wowote?
사람들이 그러더라. 엘리 언니가 내 욕하고 다닌다고.
Ya, kwa sababu ni Eli, kwa hiyo mimi najua sasa Eli ndio yuko nyuma hili tukio. Kwa hiyo mimi sasa hivi siwezi nikabakia. Anasema sikiliza, usisikize watu wanavyosema, sawa?
사람들 말 말고 지금부터 내 말을 믿어줄래?
Naomba tu kwa sasa hivi uniamini maneno yangu. Nikuamini wewe?
널?
Nikuamini wewe?
너를? 얼마나? 어떻게 어디까지 왜?
Nikuamini kwa kiwango gani mpaka lini?
팬이니까?
Wewe si shabiki yake wewe.
팬보다는 절친이 낫겠다.
Anasema sio hivyo, wala sina maana hivyo.
그치? 다른 사람이랑은 틀리게 나랑은 그런 거지.
Anasema naomba tu uwe tena rafiki yangu. Baada ya jamaa kutambua ukweli, anaomba urafiki urudi, lakini pia anaambia katika macho yangu mimi,
내 눈엔 네 진심이
kwa nikiwa mwaminifu kwa uaminifu kabisa,
울고 있는,
anasema machozi yangu na kutetema kwangu, au na kutetemeka kwangu, au anamaanisha kwamba na kilio changu pia.
떨고 있는 걸스타 깨고 싶지 않은 거야.
Sitaki Girls Star ife, sitaki kundi lenu life. Yaani hiyo ndio kitu ambacho kipo ndani yangu.
귀가 안 들려서 좋은 게 있어.
Kuna kitu kizuri sana nimeweza kukigundua. Unataka kujua ni kitu gani hicho kigundua?
뭔지 알아? 진실이 아닌 말까지 들을 필요가 없다는 거.
누구는 엘리가 내 욕하고 다닌다 그러고
Anasema kuna mtu ameniambia kwamba Eli ndo anayehusika na haya yote,
너는 엘리가 그러지 않을 거라 그러고.
na sio mtu ambaye sio wa kuaminika aminika, wa kutokuaminika, ni mtu ambaye namwamini. Basi anakuja kuambiwa hapa, anapigiwa simu ni kama na director.
그래서 사람들 말 말고 네 말을 믿으라고?
Kwa hiyo hutaki mimi nisikie watu wengine wanayoyasema?
아니,
Anasema wote hao wanaokuambia,
둘 다 아니야. 넌 네 마음이 하는 말을 믿어야 돼.
hebu amini kile ambacho moyo wako unasema. Alikuwa akijiongelea jamaa moyoni. Leo hii kuna tukio la udogoni sana. Vipi, umemkumbuka mamako?
보고 싶어?
귀를 기울여.
Kutoka katika vilindi vya moyo wako. Anasema kwa hiyo unataka kwenda nyumbani?
집에 가고 싶어?
마음의 소리에.
Anasema ndio.
언니도 너처럼 그랬었어.
엘리가 그 말을
Anasema ni kweli unamchukia Eli?
잠이 안 오면 데려다 줄래?
Kumbe Soa na Eli walishawahi kuwaga marafiki kutoka udogoni sana, na waliweza kuwa wakifarijiana katika magumu mengi.
빠른 거니까 깨끗할 거야.
그런데 엘리 언니가 보냈어.
Wakati huyu alipokuwa akilia, Eli alikuwa ni msaada, alimpa midoli kwa ajili ya kumfuta machozi. Anamwambia Je, ni kweli unamchukia Eli? Lakini kwamba
왜 근데 내가 잘못했다는 두야, 너는? 너 내 절친이라며!
sijajua kwa ajili gani analaumiwa kwa kila muda.
사람은 누구나 실수를 하니.
Anasema kwa sababu kila mtu anaweza akafanya makosa. Kila mtu anaweza akakosea. Hata wewe unaweza ukawa unakosea kumuhisi Eli.
나도 마음으론 볼링 동아리 깨고 싶지 않아. 절대로.
Kwa makosa yapo bana.
그래놓고선 애들한테 화만 내고 뛰쳐나왔잖아.
Na pia hata mimi mwenyewe naomba msamaha pia kwa vile ambavyo nilikuwa nimewaacha katika mchezo ule wa bowling, na jutia pia kwa kufanya vile.
후회 중이야. 먼저 사과할 거야.
Na nitakwenda kuomba msamaha watu wote ambao niliwakela siku ile, siku ya mchezo wa bowling.
볼링 동아리 계속 지켜낼 거야. 그러니까 너도
Hata wewe pia. Lakini pia nataka na wewe pia ukamuombe Eli msamaha kwa yale uliyomwambia, tena ukailinde ile Girls Star.
엘리한테 가서 사과하고 걸스타 지켜내줘.
Ukaombe msamaha kwa wote. Wanakuambia toba ina nguvu sana. Wakati mwingine kujishusha sio kujihesabia haki. Kujishusha wakati mwingine ni kutaka mambo yaishe. Kwa mnapokuwa na matatizo mawili matatu, hebu hakikisha kuwa unakuwa wa kwanza kujishusha.
반갑습니다. 저는 이수아 씨가 제일로 아끼는 스피커 이올시다.
Nyakati kama hizi hawa Girls Star walikuwa kuna album ni kama wameirelease au wameiachilia. Kwa hiyo jamaa anaisikiliza ile midundo ile kwa kutumia tu
비트 빵빵하게 낼 줄 알아서 내가 아주 이뻐하는 녀석인데 일단 빌려주는 거니까 꿀꺽 할 생각은 하덜덜 말고.
ile midundo ile anaisikia kwenye redio pale. Kwa akigusa redio ile anasikia ile midundo vizuri kabisa, anajisikia amani. Ameweza kufanikiwa kuirudisha kundi la Girls Star.
대신에 네가 듣고 싶은 만큼 언제까지 그걸로 들어도 좋아.
Ameweza kusababisha Soa kurudi katika kundi kama ilivyokuwa kabla. Leo hii mashabiki wa kundi wa Girls Star walikuwa wamerudi kwa kasi kabisa. Kulikuwa kuna kama ka event au kulikuwa kuna show moja ambayo inafanyika inayowahusu Girls Star. Vijana kama kawaida bana, fulu mbwembwe, fulu shangwe. Director ndio huyo tena sasa hivi amenuna kweli, kundi limerudi. Wacha we, mwisho wa ubaya ni aibu, wanakwambia hivyo. Kwa hiyo kama we ni mbaya, hakikisha kuwa mwisho wako ni aibu. Usifanye mambo ya mabaya, kwa sababu Mungu akikusudia njia ya mtu fulani ikue, basi itakuwa tu. Mungu akikusudia kampuni ya PVP ikue, itakuwa tu. Haijalishi umezungumza nini, haijalishi unapanga nini juu ya PVP, lakini as long as Mungu amezungumza, basi PVP itakuwa tu na kufika pale ambapo Mungu amezamilia.
시작해도 되는 거지?
Okay, alikumbuka mambo mengi sana, walisaidiana mambo mengi sana, walifanya mambo mengi sana.
너 진짜 멋지다. 세원이 스트라이크야. 같이 하면 금방 끝날 거야.
Always ilikuwa ni furaha kubwa
왜 자꾸 웃어?
난 친구 해준 게 너무 고마우니까.
sana katika maisha ya Soa kuwa na huyu mtu, hata katika yale matukio aliwahi kuyapitia, japokuwa yalikuwa na mwanzo mbaya, mwisho akaja kuwa na mwisho mzuri kama hivi.
내 눈엔 네 진심이 보여. 귀가 안 들려서 좋은 게 있어. 진실이 아닌 말까지 들을 필요가 없다는 거.
Neno msamaha liliweza kurudisha kila kitu ambacho kilikuwa kimeishia.
넌 네 마음이 하는 말을 믿어도 돼.
Lakini neno jamaa ulikumbuka, anasema amini kile ambacho moyo wako unakwambia, usiamini yale watu wanaokuambia. Unajua watu always wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe una drop huko, unashuka chini. Girls Star alihitimisha kama hivyo bana. Wanakubalika hatari basi. Oyo vijana wote karibia katika lile eneo. Hello jamani, sisi ni Girls Star, wakajitambulisha, mimi ni Eli, Soa, Yubin na mtu fulani pia hapo.
네, 여러분, 저희 걸스타가 이번에 3집으로 새롭게 돌아왔는데요.
Anasema hii ni albamu yetu ya 3 tumeweza kuirusha leo. Wow. Lakini
저희 이번 타이틀곡인 반짝반짝 들리는은요, 제 친구인 현성이와 함께 작업을 해서 더욱 특별한 곡인데요.
unakwenda kwa jina la Shining Star. Anasema hii kazi tumeifanya na collaboration ya ujamaa.
안녕, 주현성!
Kwa hiyo jamaa amempaisha kwamba pia alihusika kwenye hii collab.
제 친구에게 제 마음에서 반짝반짝 들렸던 소리를 전해주고 싶습니다.
Ningependa kushare hii kitu kwa rafiki pia wa moyo wangu, akaweza kumtaja.
현성아, 고마워. 진심에 귀 기울이는 법을 가르쳐줘서.
Amenifundisha namna gani ya kujitambua, na kwa sababu yako
너 아니었으면 우리 걸스타 지금 이 자리에 없었을 거야.
Girls Star hatuvunjiki tena. Tuko leo pamoja siku ya leo kwa sababu ya nguvu yako kubwa na support yako, na umetusaidia pia kuandika baadhi ya mistari katika nyimbo zetu pia.
앞으로도 활동 열심히 할 테니까 응원 많이 많이 해줘. 그리고 너 작사가로 데뷔한 거 축하해.
나도 고마워.
Anasema hakika ninashukuru sana. Mwisho ulikuja kuwa mzuri katika maisha yao. Lakini pia wameomba msamaha kama vile kuna makosa ya kigrama ambayo yametokea. Wanadai kwamba pia wao sio wazuri wa lugha. Hapo chini walikuwa wameandika for any grammar issue, wanaomba tu muwasamee kama watakuwa wamekosea kufanya subtitle hiyo. Yes, tunamshukuru Mungu kwa sababu imeenda mwanzo mpaka mwisho, imetuachia mafundisho. Nikukumbushe tu kuwa siku ya leo naachilia kazi mpya kabisa katika chaneli yangu hii kama Moses Mwampamba. Naachilia kazi moja mpya nzuri kuliko hii, yani hii cha mtoto aisee. Fuatilia mida tu fulani fulani hivi ya jioni jioni, basi kuna series mpya ambayo naenda kuiachilia hapo, usikose. Naitwa DJ Moses Mwampamba kwa nambari za simu 07 645 64951 9521. Karibu sana, naitwa DJ Moses. Hapo hatuna la ziada. Hii ni Girls Star, ndio imeishia hapo. Love Point.